Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa UMG Digital? Hii ni Romantic Chamber na ni Agosti 24. Tunapenda kukaribisha kwenye Romantic Chamber, na siku hii ya leo tutaenda kuletea mada nzuri kabisa. Niko mimi Miss Romantic pamoja na yes, tunakukaribisha sana kwenye kipindi cha Romantic Chamber.
Mr. Romantic.
Usiache kusubscribe, usiache kudondoshea comment yako hapo chini, tutasoma maoni yako. Mada yetu kubwa siku hii ya leo ni masharti gani ambayo wewe uliwahi kutana nayo kutoka kwa mpenzi wako na nini matokeo yake baada ya kupewa hayo masharti. Labda turudi kwako Mr. Romantic, ni masharti gani labda ambayo uliwahi kutana kutoka kwa mpenzi wako?
Leo nashangaa umenipa swali mapema sana, tofauti na siku zote.
Aha.
Mimi nitegemea kwamba huenda mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa angeweza kuanza moja kwa moja kutuambia masharti gani ambayo angekutana nayo moja kwa moja.
Yeah. Aha. Na yeye kwa wakati wake atatueleza.
Kila mtu na wakati wake.
Yes.
Oh, kwangu mie.
Sasa hivi turudi kwako. Yeah.
Of course tukizungumza uhalisia, swala zima la masharti. Masharti, of course kila mahali kuna masharti. Hata ukienda kwenye nyumba za ibada kuna masharti siku zote, eh?
Kuna masharti yeah, ni kweli.
Ehe. Ukienda nyumbani kwa mtu fulani pia kuna masharti.
Kuna masharti, vua viatu, usiingie na mchanga.
Kuna baadhi ya shule pia, vyuo ukienda kuna masharti yake pia.
Exactly.
Hata mimi binafsi naweza kuwa na masharti ya mwili wangu, mawazo yangu pia masharti niko nayo. Sasa vipi kwa upande wako ninayekuweka kama mtu wangu wa mahusiano? Masharti gani ambayo mimi nataka nikupe?
Yeah.
Ama vitu gani ambavyo vile ambavyo mimi nataka vifanyike kwako?
Okay. Sasa tusiende mbali Mr.
Hayo ndio masharti.
Romantic, twende tu direct.
Aha. Mm.
Of course I know wewe lazima utakuwa na masharti kwa mpenzi wako.
Mm.
Yeah. Vitu gani labda wewe labda upendelei mpenzi wako afanye, labda hivyo masharti gani yani? Au labda ushaikutana na masharti labda isiwe kwako, ni labda ni kwake, upande wake, kwako sasa yamekaaje?
Mhm. Mm. Mm. Kwa upande wangu mimi, masharti yanaweza kutokea au yanaweza kuja kulingana na aina ya mtu ninayempata. Simaanishi kwamba kuna aina nyingi za watu vile nimewapata. Hapana, lakini pia kulingana na mtu ambaye nakuwa naye wakati huo. Of course katika safari ya mahusiano, mtu hapiti kwenye gari moja tu.
Yeah.
Unasafiri kwa magari mengi, wasafiri wa aina nyingi, huenda kuna treni, si ndivyo?
Yeah. Yeah.
Huenda kuna ndege, kuna meli na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mimi kwa upande wangu masharti makubwa ambayo huwa naweka, sipendi kuona mtu wangu wa karibu anakuwa bize na simu kwa muda mrefu, hata nikiwa naye karibu. Sharti la kwanza, lazima apunguze ubize au kuwa na muda mwingi wa matumizi yake ya simu, haijalishi kiofisi au kwa mambo yake binafsi. Hilo ni sharti langu kubwa la kwanza. Simu mimi inanitia wivu sana.
Na yeye hajawahi kukupa masharti au wewe ndo unatoa tu masharti?
Masharti nishakuwa nayo mengi sana kwa upande wa fedha.
Upande wa fedha.
Ehe, kwa sasa hivi mtu ambaye niko naye amenipa sharti moja kubwa sana. Sitaki kutembea na zaidi ya shilingi 10,000 katika wallet yangu.
Okay.
Zaidi ya shilingi 10,000. Hataki kuona natembea na zaidi ya pesa hiyo. La sivyo niwe na sababu ya kumueleza.
Kwa hiyo anataka uwe na shilingi ngapi labda kwenye wallet?
Oh, shilingi 10,000 na kushuka, si ajabu sana akinikuta na shilingi 500 katika wallet.
Kwa hiyo yeye kwake haisumbui ukiwa na 500.
Haisumbui. Anaamini kwamba kutembea na fedha nyingi nitakuwa na matumizi mabaya ya pesa.
Mabaya. Okay.
Sasa kwa upande wako labda wewe, maana umedirect kwangu tu, umezungumza kwa upande wangu kuhusiana na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako pia iko vipi? Masharti gani magumu ambayo umekutana nayo kwa mwenzi wako? Wewe kupewa masharti sio kwako wewe, kwa mwenzi wako.
Of course siwezi kusema direct ni vitu gani ambavyo of course kila mtu huwa anaona kipi ni sahihi kwake, unaona eh? Kwa hiyo mi kwanza mi napenda kusikiliza sana Sanga Mr.
Unapenda kusikiliza.
Romantic. Yes. Napenda kuwa mtiifu. Mimi si kwamba akiwa amesema kitu labda hapendi, lazima nifate vile ambavyo yeye anataka.
Huo si kupenda, kuwa mtiifu sio kupenda. Hilo ni agizo, unapaswa kulitimiza kila wakati. Hilo ni agizo ambalo umepewa.
Sawa, lakini kuna vitu vile mimi actually navipenda, sawa. Navipenda labda mwenzangu havipendi. Unaona?
Ndio?
Labda mimi napenda kwenda club, yeye hapendi. Sijui unaona.
Kwa nini we labda? Nataka kujua kitu gani ambacho umekutana kama sehemu ya sharti gumu sana kwa mwenzi wako wewe. Niambie kama vile nimekuweka wazi mimi.
Niweke wazi, mbona nimekuambia ukweli? Hebu zungumza na watu hapa wanakusikiliza pia wanakutazama kupitia kipindi hiki.
Mm. Mm. Of course hakuna sharti gumu.
Hakuna sharti gumu. Umewahi kukutana nalo?
Hakuna sharti. Hakuna.
Umekutana na malaika, si ndivyo? Uliye nani malaika?
Hapana, lakini kuna zile masharti yale madogo madogo ni ambayo ni ya kawaida sasa, ni ya kawaida.
Ni masharti pia. Ndiyo, ni masharti pia. Hayo pia ni masharti. Sharti haijalishi ni kubwa ama ni dogo.
Okay, labda mimi niseme niseme leo upande wake labda.
Nimekuuliza.
Of course yeye hapendi nikiwa nimepaka lipstick au nikiwa nafanya makeup. Hapendi. Labda of course mimi napenda, lakini kwa sababu ninampenda na ninamtii, itanibidi nifanye hivyo.
Ni sharti gani ambalo ushakumpa?
Mimi.
Kama wewe unasema kwamba umenipa sharti 1 2 3 na mimi 1 2 3 ya kwangu ni haya hapa.
Akiwa na mimi hatakiwi kuwa anatumia simu.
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 Hilo ndo kubwa zaidi ambalo umempa.
Yes.
Jingine ni lipi?
Yapo mengi sana, siwezi kuyaacha wazi hivyo. Lakini yapo mengi, yapo mengi. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Na katika mandhari siku zote mimi naamini masharti hayakosekani katika safari ya maisha ya mahusiano.
Exactly.
Na hii kila mtu na vile ambavyo anaamini. Mimi ninavyoamini ndivyo ambavyo nitakutengeneza ili iwe. Na tunaamini kwamba masharti ambayo utafuata mimi nitakayokupa ndio atakayotufanya mimi na wewe tufike mbali zaidi.
Lakini pia sana Mr. Romantic, tumeona mahusiano mengi yakiwa yanaharibika, tumeona mahusiano mengi yakiwa wanaingia kwenye mgogoro ni kutokana na masharti. Yaani yes, kwamba mimi nataka hiki, wewe hautaki.
Kukiuka.
Wewe unataka hicho, mimi sitaki. Hivyo kwa hiyo labda sijui tufanyeje Mr. Romantic. Yeah.
Awali ya yote, kwa mtazamo wangu kama Mr. Romantic, lazima tuongee kiromantiki. Ili umpate mtu sahihi lazima uangalie, je, yuko romantic kama wewe?
Yeah, tuongee kiromantic.
Huwezi mimi nikakulazimisha wewe uwe romantic kama wewe sio mtu wa romantic. Lazima mimi mtu wa romantic, niko romantic, lazima nikufanye nimtafute mtu ambaye yuko romantic pia.
Yeah.
Lazima nikupate mtu ambaye utaendana na mimi. Ushanifahamu? Lakini katika maisha ya kawaida kuna vitu ambavyo mtu lazima uvitizame kabla. Uwezo ukasema kwamba mimi fulani lazima nimpate pasipo kujua ye hulka yake ni nini.
Ni nini?
Yes, lazima hujue hulka yake ni nini. Baada hapo ndio ujidumukize pale. Kama ni mwanaume ndio muendee mwanamke baada ya kutambua vitu gani yule mwanamke. Mimi sitaki mwanamke wa klabu, si ndivyo?
Anapenda.
Lakini najua Flora Mrs Romantic ni mtu wa klabu sana.
Yeah.
Naenda kufanya nini pale zaidi ya kujipa stress tu, ugonjwa wa moyo? Nitakuja kufanya nini pale zaidi ya kudufuana? Mwisho wa siku mapenzi ya siku 2 masaa 24 yanakuwa yameisha.
Yamekwisha. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Hayafai. Mimi naona hapo jambo la kwanza ni kuangalia kwamba mtu sahihi ni yupi, yule ambaye unadhani kwamba utaendana naye kabla ya kumpa sharti hilo.
Yeah, ni yupi ananifaa? Lakini sasa tutamjuaje Mr. Romantic? Tutamjuaje? Kama of course mnakutana, mnaanza kujenga urafiki, kujuana, kujuana, kujuana. Utamjuaje sasa kwamba huyu ni mtu anapenda hivyo vitu au hivyo, utajuaje?
Siku zote sisi tupo kwa ajili ya matokeo. Mwanamke yupo kwa ajili ya matokeo kwa mwanamume na mwanamume yupo kwa ajili ya matokeo kwa mwanamke.
Mwanamke.
Mtazamaji, fahamu hilo. Na watu wengi wamekuwa wakikimbia mvua kwa kuelekea baharini. Ile ni jambo baya sana.
Watu wengi walikuwa wanakimbia nini?
Wanakimbia mvua huku nchi kavu wakikimbilia baharini.
Mvua baharini. Okay, sawa.
Wanakwepa kulowana kwa matone ya mvua, wanakimbilia baharini kwenye wingi kwa kukwepa kulowana.
Baharini wa maji.
Ushanifahamu? Katika maisha ya kawaida, kufahamu ama kujua ni nani ambaye yuko na 1 2 3 ni rahisi sana.
Sawa sawa. Okay.
Wanawake, wanaume, sote tumeumbwa kwa matamanio.
Yeah.
Wanaume tumezidi zaidi matamanio kwa mwanamke, lakini vivyo hivyo mwanamke pia yuko na matamanio kwa mwanaume, japo tunatofautiana.
Okay. Okay.
Tumeumbwa, mwanamke anaamini kwa kusikia, nimezungumza mara kwa mara.
Yeah.
Wanaume tunaamini kwa kutazama, macho yetu yanafanya kazi, si ndivyo?
Yanafanya kazi vizuri sana.
Na ndio maana ulinipongeza hata mimi kwa kupata chombo kizuri sana. Sasa tuje tuzungumze Mrs Romantic katika uhalisia, kumjua mtu gani mnakutana tu, lakini pia katika kukutana lazima mtaanza na urafiki.
Hongera sana. Yeah. Yeah.
Huwezi hapo mara pap mnaanza kupatana kwa ajili ya kutengeneza njia ya mahusiano kama mchumba wa kike na kiume.
Yeah.
La sivyo, mmojawapo yule anayeanzishiwa safari hiyo atamuona mwenzake kuwa ni mzushi na mkorofi.
Yeah. Yeah.
Kama vile unaweza kusema kwamba huyu mtu anifai, ni malaya huyu.
Hanifai, ni malaya ya.
Na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufikiria. Ukweli ni kwamba urafiki ndio unaanza.
Urafiki unaanza, yes.
Baada ya hapo urafiki huo mdogo unakuja kitu kinaitwa zaidi ya kuwa nini rafiki. Ombi la pili linakuja.
Marafiki.
Yes. Baada ya kutaka kuwa zaidi ya marafiki, hapo nafasi ya tatu inaingia kurasa mpya ya mahusiano. Hapa kwenye urafiki mdogo lazima ujue mtu huyu ambaye nimeanza naye urafiki yuko na tabia gani.
Yeah, lazima ujue.
Mimi kama naomba urafiki kwako, tumekutana tu from nowhere, lazima nijue kama ni jambazi, lazima nijue kwamba wewe uko na vitu gani.
Utajuaje sasa Mr.
Kwa kuchunguza kwanza awali ya yote.
Romantic? Ujambazi wangu ni naweza nikajificha. Unajua kuna watu ni wanaweza kujificha sana mambo yao, na unaweza usifahamu hata miaka 10 ikipita, hata miaka 5, miezi mingapi, hauwezi jua uhalisia wa mtu.
Tabia ni kama ngozi, kubadilika ni ngumu sana, na kama ilivyo kubadilika ni ngumu, ndivyo ilivyo miondoko, hisia ya miemko ya matendo huonekana kabla.
Okay.
Unaona? Na hata tukirudi kwenye maandiko utakuta yule ambaye alitambulika kuongea na kutembea kwake ni kama Yesu. Unafahamu hilo?
Yeah.
Alitambulika japo alionekana na wale watu kwa mara ya kwanza tu, lakini alionekana mtu yule kutembea kwake na kuzungumza kwake anafanana ni kama Yesu, si ndivyo eh?
Ni kama Yesu. Okay.
Maandiko yanatuambia hivyo. Sasa katika kutafuta rafiki wa aina gani, lazima ujue niko na rafiki wa aina gani.
Wa aina gani?
Yes, japo watu wengi wanajificha kama Waswahili wanavyosema kwamba nini kuficha makucha, si ndivyo? Sasa kama watu wanaficha makucha ni ngumu sana kutambua, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvijua awali.
Yeah.
Tunaweza kusema kwamba viji elementi, unaona, unaweza kuvitambua awali kwa vile mnavyofanya mazungumzo tu kwa njia ya simu au uso kwa uso, kwa kutembeleana na kufanya mambo kadha wa kadha, utajua huyu ni mtu wa namna gani.
Okay.
Mimi naamini kwamba mtu mwenye akili timamu ana urahisi mkubwa sana wa kumfahamu mtu mwenye kasoro.
Okay.
Mtu asiye na akili timamu ana ugumu na mlima mkubwa sana kuona upande wa pili, kufahamu huyu mtu yuko na nafasi gani, vitu gani ambavyo vinamconcern.
Hawezi. Yeah. Nafasi gani? Na hiyo tumeangalia sasa upande wa mahusiano tu, sio wa watu ambao wameingia kwenye ndoa. Na turudi upande wa pili sasa, upande wa ndoa.
Kwenye ndoa.
Japo najua huko hauwezi kuwa na maneno mengi sana kwa sababu sio mlengwa sana Mr. Romantic. Lakini turudi sasa kwenye upande wa ndoa kule sasa, labda hujawahi kukutana na watu wakizungumzia labda wao ambao wapo kwenye ndoa sasa, wakizungumzia habari ya kupewa masharti kwenye ndoa. Unakuta mwanaume anampa masharti mke wake, anamwambia labda kuna msiba jirani umetokea, labda unakuta anatakiwa aende sasa, aende labda kuna kwa ndugu yake kuna msiba umetokea au kuna jambo lolote lile limetokea, unakuta mwanaume anafanyaje? Anazuia, hataki ufanyeje, uende. Turudi.
Tumezungumza jambo moja dogo na lenye nguvu na ukubwa wa kipekee, neno utii.
Yeah. Utii.
Utii ndio kila aina ya mambo yote katika mahusiano.
Sawa, sawa. Mimi
Mwanamke umepewa utii. Sikiliza kwanza nikwambie Mrs. Romantic.
sawa, sawa, ngoja sawa, romantic, Mr.
Tuje tuangalie. Hivi karibuni siku mbili tu zimepita.
Romantic.
Ehe.
Sijakataa kuwa mtii.
Ndio.
Lakini linapotokea swala la msiba, unajua ni jambo kubwa.
Hata mama yako mzazi akifariki, mimi ndio nitakayetoa ruhusa uende ama usiende.
Sawa. Na haiwezekani.
Mimi ndio nakwambia, mimi ni mwanaume.
Itakuwaje?
Mama yako mzazi au mzazi wako yote, hata kama ni mlezi, ameaga dunia. Mimi nikipewa taarifa, either ni wewe ama ndugu zako, mimi ndiye nitakayetoa taarifa ya wewe kwenda ama kutokwenda. Full stop.
Na itakuwaje ukiwa umekataa wewe kwenda na jambo hilo ni muhimu na natakiwa niwe nimefika?
Upaswi kunihoji wakati huo, ila wakati wa kunihoji ni baadaye. Huenda ninakupima na kuwekea uzani kwamba huyu mwanamke ananitii, na kuambia muda huo kwamba usiende.
Utanipimaje hapo bwana? Utanipimaje hapo wakati tukio limetokea, tukio kubwa kama hilo, utanipima vipi?
Ni jambo jema sana kumtambua mtu akili yake, utimamu wake wakati wa magumu. Ama mwanamke mwanaume mvumilivu pia wakati wa magumu ndipo ambapo unatambua. Hilo ni jambo gumu. Msiba ni sehemu ya kilio na majonzi, si ndivyo?
Okay.
Wakati huo limetokea jambo kama hilo, wewe ukinipa taarifa ya ruhusa kwenda kushiriki, nikikuzuia, hakika lazima ujiulize kwa nini kwa tukio hili ananizuia kwenda kushiriki.
Ananizuia.
Ushanifahamu? Sasa ni wakati wako mimi kunipa, yani ni wakati ambao wewe unapaswa kunipa mimi kama Sehemu ya mtihani nikupe max kwamba ni kwa asilimia ngapi unaweza kunitii.
Lakini ngoja Mr. Romantic, labda mimi nikurudishe. Kuna wanaume wengi sawa, wao huwa wanapenda kutoa masharti kwa wake zao au kwa wapenzi wao sawa, lakini kitendo cha sisi sasa, kitendo cha mwanamke kumpa masharti mwanaume, kwa nini nyie huwa mnakuwa wagumu sana?
Ndio. Mwanaume tunaamini kwamba bado ni kichwa cha familia. Enyi wanawake watiini waume wenu, ndio.
Watiini waume zenu.
Na vivyo hivyo enyi wanaume wapendeni wake zenu.
Wapendeni wake zenu. Okay, sawa.
Sasa upendo ni asili ya utawala.
Yeah.
Siwezi nikachukua kitu nisichokipenda. Nimekipenda lazima nifanye nikichukue, lazima nikitawale.
Ukitawale.
Sasa mimi ni mtawala, lazima utii maamuzi yangu. Utanipa masharti, nikiyafuata ama kutoyafuata upasi kuniuliza. Ukiniambia sitaki nyumbani mume wangu urudi saa 12, nataka urudi saa 10 nyumbani, ni uamuzi wangu. Wewe ninakutafutia.
Kwa nini lakini usinitii Mr. Romantic? Kwa nini usinitii?
Sijapewa asili ya kutii, sijapewa maagizo ya kutii. Utii sio asili yangu.
Nikikwambia babe nataka urudi nyumbani saa 12 alafu haujarudi, huoni kama sio sawa?
Sasa lazima ujue sio sawa. Kwa nini? Kuna kitu gani ambacho unanifanya kwamba mimi nibaki nyumbani saa 12 niwepo nyumbani?
Lakini najua ratiba yako ya kazi unamaliza saa 12 au saa 11, lakini unatakiwa utoe taarifa.
Kuna wakati napaswa kukaa na rafiki zangu kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Taarifa ndo kama hivyo kwamba kuna wakati sawa nawahi kurudi nyumbani saa 10 nawahi kurudi nyumbani, si ndivyo? Lakini saa 12 nataka niwepo ndani. Kuna magenge mengine unaenda kuangalia mpira, kuna wakati mwingine unaenda kubadilishana mawazo, kuna mambo mengi kadha wa kadha. Si kwa kila tukio nitakupa taarifa. Ni jambo gumu na mtihani mkubwa sana.
Okay.
Mwanamke ndiye ambaye unachukuliwa kutoka kwenu kwenda kwa mwanamume. Wewe ni unalindwa na kulelewa kama mtoto na unaangaliwa kwa maana upo chini ya uangalizi.
Okay.
Mwanamume ndiye msimamizi mkubwa. Wewe ukiondoka dakika 5 nikiuliza watoto uko wapi, ni haki yangu, lakini wewe sio kuuliza.
Kwa hiyo Mr. Romantic, unachojaribu kutuweka wazi kwamba mwanaume akitoa masharti yuko sahihi na anatakiwa asikilizwe, lakini mwanamke akitoa masharti labda kwa mume wake au kwa mpenzi wake hayuko sahihi.
Masharti, hatuzungumzi usahihi na kutokuwa na usahihi. Tunazungumza masharti ni kwa mwanamume kwenda kwa mwanamke na si kwa mwanamke kwenda kwa mwanamume. Mwanamke utaachana na wazazi wako, utaambatana na nani?
Na mumeo.
Na mumeo. Si kwamba mwanamume ataachana na wazazi kwenda kuambatana na mke. Hiyo kitu hapana. Amini usiamini, siku zote hakuna wakati mgumu kama wakati wa kusikilizana. Ukijiona kwamba wewe humsikilizi mwanaume anataka nini, tambua kwamba una safari fupi sana katika maisha ya furaha ndani ya ndoa.
Ya mapenzi au ya ndoa au ya mahusiano yenu.
Yes. Yes, yani hapo safari yako ya furaha ni fupi kuliko ile ndefu.
Kwa hiyo Mr. Romantic, unachojaribu kutuambia na watu ambao wanatufuatilia sasa hivi kwamba lazima mwanamke amsikilize mwanaume
Ndiyo jambo la kwanza.
na atii masharti yake ili mapenzi au mahusiano au ndoa yazidi kuwa fanyeje?
Na masharti. Yes, ndivyo ilivyo. Yazidi kuwa moto moto. Moto moto, yazidi kudumu, ndivyo eh?
Sawa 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 sawa.
Lakini kuna utofauti. Ukiona mwanamke hataki kumsikiliza mwanaume, huyo mwanamke hayupo tayari kutawaliwa.
Lakini kunakuwa na hoja wakati mwingine mwanamke, unajua kwa kawaida mwanamke anaona mbali sana kuliko mwanaume. Mwanaume haoni mbali sana, lakini mwanamke amepewa na uwezo na Mungu kuona vitu ambavyo mwanaume hawezi kuviona kwa ule wakati.
Hili ndio jambo tangu nazaliwa ndo mara kwanza nasikia hilo kwamba mwanamke ana uwezo wa kuona mbali kuliko mwanaume, kwamba mwanamke ana uwezo wa kuona mbali kuliko mwanamume.
Ndio hivyo, yani huo ni uhalisia, ukubali ukatae, huo ndo ukweli. Yes, mwanamke anaona mbali zaidi kuliko mwanaume.
Kwa vigezo gani hasa?
Ndio hivyo, wewe jua tu hivyo.
Nijue pasipokuwa na sababu.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Unajua takwimu zinapingana kwa takwimu. Fact ikiwa mezani lazima ulete fact nyingine.
Mimi naweza kukwambia mme wangu, labda umepanga safari somewhere, uende somewhere, alafu nikakwambia mme wangu, hiyo safari usiende.
Aha. Mhm. Mhm.
Mimi si kwamba naweza nikaona kuna jambo baya maybe litakutokea, unaona eh?
Mhm. Unaona hiyo.
Naona, yes.
Mhm.
Kwa hiyo Mwanamke, wewe jua tu hivyo mwanamke kwamba amepewa uwezo mkubwa wa kuona vitu ambavyo mwanaume ambavyo hawezi kuviona.
Hakuna uwezo mkubwa ambao mmepewa, si kwa maana ya uwezo mkubwa ambao mmepewa.
Nakwambia tutakesha hadi asubuhi hapa.
Ukweli ni kwamba si kwa uwezo mkubwa ambao mmepewa kwa ajili ya wanaume, ila ukweli ni kwamba wivu tu ndio unaowasumbua. Hakuna kitu kingine, ni wivu tu ambao unawasumbua.
Hapana, sio wivu, sio wivu, sio wivu. Ni huo ni ukweli.
Ila ni uwezo wa kuona mbali.
Yaani tena nenda nakupa assignment, uende ukatafute ukasome na vitabu na uende kwa walimu wa mahusiano nini, wanaweza kukwambia hili jambo ambalo nakwambia sasa kabisa kwamba wanawake wamepewa uwezo wa kuona vile ambavyo mwanaume hawezi kuviona kwa urahisi.
Hili jambo unaloambia wewe utakuwa umechanganya mafaili.
Hapana.
Mwanamke ana uwezo wa kufanya kazi nyingi wakati mmoja tofauti na wanaume, lakini sio
Of course hiyo, of course sawa, mwanamke anaweza akabeba maji huko ana mimba kwanza.
Ndio.
Huko anabeba maji kichwani, amebeba kuni mkononi, hapo hapo anafika nyumbani atue mzigo, aingie jikoni apike, amalize, aandae chakula, afue nguo, vyote vinamsubiri ambavyo wewe mwanaume huwezi kuvifanya.
Kwa nini? Basi tumetofautiana wanaume. Mimi mwenyewe naweza kufanya mambo matatu kwa wakati mmoja.
Wewe unaweza kubeba mimba?
Naweza oh, sasa huko umeenda kwingine.
Of course lazima urudi kwangu kwamba mwanamke ana uwezo wa kufanya vitu vingi kuliko mwanaume.
Nina uwezo. Tukisema hivyo sasa na mimi nitatafuta kitu cha kuegemea kwangu. Nina uwezo wa kuangalia TV huku ninaandika barua, ninaandika chochote kile. Wakati huo nikiwa ninafikiria mambo mengine, uwezo huo pia niko nao. Shanifahamu.
Yeah.
Lakini pia nina uwezo wa kumsikiliza mteja kwenye biashara na wakati huo kufanya huduma kwa mteja mwingine, achana na yule ambaye namsikiliza.
Yeah. Okay.
Na vivyo hivyo kujua kupiga hesabu kwamba baada ya kutoka huyu kiasi gani cha fedha kama change inapaswa kurudi kwake. Uwezo tumetofautiana. Twende mbele turudi nyuma. Asili ya mwanamke ni chini ya mwanamume. Mwanamke ni juu ya mwanaume. No, mwanamke ni
Utarudi tu pale pale. Utarudi tu pale pale.
utakata. Wewe utakata. Lazima turudi katika uhalisia. Mwanamke ni chini ya mwanamume na mwanamume ni juu ya mwanamke. Hiyo itabaki mpaka milima na mabonde hata iwe tambalale, lakini haiwezi kuja kubadilika. Torati ipo kwa ajili yetu na ilikuwako kwa ajili yetu.
Sawa, sawa.
Okay. Lakini sasa tukija tukiangalia kwa uhalisia, miaka ya leo tuna ile kitu inaitwa 50 kwa 50. Hii inakuja, yes, 50-50 inakuja kubadilisha uwezo, mila na desturi ambazo tulikuwa nazo.
Yeah, 50 kwa 50, yeah. Yeah.
Na hiki ndicho sababu ambacho tunakuja kutazama na kuona kwamba ndoa na mahusiano kwa asilimia kubwa vinavunjika kwa sababu ya hiyo 50 kwa 50, kwamba tunataka usawa wote.
Usawa wote.
Wewe unajiondosha kwa kusema kwamba mimi si wa kushoto, ubavu wa kushoto, mimi ni wa kulia kama ulivyokulia wewe mwanamume.
Wakulia wewe mwanaume.
Sasa mafahali wawili hawapo sehemu moja, ni meno yatang'oana wakiwa sehemu moja, si ndivyo?
No. Ni kweli,
Yes. Sasa kama tunataka 50 kwa 50, lazima hapa hakuna kusikilizana tena. Mimi nikiongea hivi, bwana nipelekee maji ya kuoga bafuni nikakoge, na wewe utasema kwamba hauna mikono, peleka.
Lakini Mr. Romantic, sawa, umesemelea kuhusu nipelekee maji nikaoge.
Yes.
Wakati mwingine na nyinyi huwa mna ni kama tu mnasumbua watu, labda niwe niseme hivyo. Wakati mwingine unakuta mwanamke ana majukumu mengine ya kufanya, sawa, abebe maji tena hapo hapo akupelekee washing room, kweli?
Jukumu gani ambalo unafanya wakati huo?
Majukumu ni mengi Mr.
Kama lipi?
Romantic.
Zungumza tu.
Labda unapika, sawa, labda mtoto anahitaji kuoga wakati huo, una vitu vingi vya kufanya actually.
Ndio.
Yeah.
Utaacha jambo moja kwa ajili ya kutimiza jambo muhimu. Mimi nipo pale, ninapaswa kuwa chini ya utekelezaji wa shughuli zako.
Eh.
Mahitaji yote ya kawaida napaswa kutimiziwa na wewe, ikiwemo kuwekewa chakula mezani.
Lakini
Hata kama unanyonyesha utaniandalia chakula tu.
Hivi wewe ni mtu wa aina gani Mr. Romantic ambaye hauna hata huruma?
Mr. Romantic yupo kwa ajili ya kusema.
Eh.
Mr. Romantic yupo kwa ajili ya kutazama mambo ulimwengu mzima na kuweka sehemu moja.
Kwa hiyo mimi nina swali kwako, sawa?
Ndiyo, karibu kwa swali.
Nina swali kwako. Kama mke wako akiwa na majukumu mengine ya kufanya na muda huo anahitaji wewe unahitaji kwenda kuoga, kwa hiyo utamwambia mke wako aache kufanya jukumu lile ambalo analifanya aende kukuandalia maji?
Si lazima nikuambie kuwasha tu. Wewe mwenyewe lazima upaswe kutambua kwamba Mume wangu anahitaji kwenda kuoga.
Sawa, natambua kwamba unahitaji kwenda kuoga na najua ni jukumu langu kukuchukulia maji na kupelekea kuoga.
Kwa nini hujapeleka? Ni kiburi.
Sawa?
Ndio tafsiri yake.
Hapana, nina jukumu lingine la kufanya.
Hiyo ndio tafsiri 50 kwa 50.
Hapana, hapana, hapana.
Mnahitaji hivyo kwa ulazima. Matokeo yake ni nini, Flora? Mrs. Romantic. Nini matokeo yake hapo? Eh?
Eh.
Mwisho wa siku kama unagoma kunipelekea maji ya kuoga, utaniambia nikalie jiko kwa ajili ya kupika.
But hakuna kitu kibaya kama siku moja kwenda kumsaidia mke wako kupika, kuna shida gani?
Niamue mimi, sio uniambie bwana nataka leo zamu yako uende kupika. Mimi niamue siku hiyo nimetoka kazini, niko na furaha, lakini sio niko na stress, nimetoka kazini mambo mengi, hata bosi tumekorofishana kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, lakini unakuja kuniambia kwamba niingie jikoni kupika. Unataka nini? Unataka nini? Ni rahisi tu hapo, tunajua matokeo yake ni nini.
Haya bwana Mr. Romantic. Sawa.
Matokeo ni rahisi sana, yatafahamika baada ya mimi, baada ya kukukwaza kwa kukupa maneno, itafahamika kwa vitendo.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, mimi niishie hapo Mr. Romantic.
Kama una lingine uliza.
Mpenzi mtazamaji wa UMG Digital, huyo ni Mr. Romantic bwana. Sasa Mr. Romantic, turudi sasa. Baada ya hayo masharti yote kupewa, labda upande wa mwanaume au upande wa mwanamke, sawa. Ni nini matokeo sasa baada ya hayo masharti?
Matokeo ya masharti inategemeana na mapokeo.
Yeah.
Matokeo yake yanaweza kawa mabaya ama mazuri, na hii inategemeana na sharti gani ambalo limekuwa gumu ama limekuwa jepesi.
Mazuri, yeah. Yeah.
Nikikupa sharti la mimi kutotaka ufanye matembezi usiku na ukafanya matembezi usiku, matokeo yake yatakuwa ni mabaya.
Ugomvi, yes, lazima ugomvi.
Yes. Na nikikupa sharti mimi ninahitaji uvae nguo za vitenge na ukawa unafanya nguo kwa kuvaa nguo hizo, iwe kwa kutaka ama kwa kutotaka, nimekupa sharti hilo na ukafuata, hapo matokeo yake ni mazuri.
Hivi au hutaki, yeah.
Matokeo mabaya mara nyingi itakuwa kwamba mahusiano mazuri, kuelewana kutavunjika, kutaondoka.
Yes.
Matokeo mengine makubwa, final, yani yale matokeo ya mwisho ni kutengana.
Ugomvi. Ya mwisho ni kutengana. Okay.
Hakuna mahusiano hapo, hakuna upendo, nakufa. Na tunavyoambiwa maji ni uhai, na ndivyo ilivyo. Mahusiano, maelewano ndani ya nyumba katika mahusiano ni uhai wenyewe.
Mahusiano ndio uhai wenyewe.
Hivi vitu vikiondoka hakuna mahusiano tena. Ninakuita uje kuishi na mimi kwa sababu ya mahusiano mazuri.
Okay.
Nahitaji tuwe tunatabasamu ndani ya nyumba. Sasa ili tuvunje mahusiano lazima uende tofauti na masharti yangu.
Okay.
Lakini sitegemei kwamba mimi na wewe kwamba tutakuwa na vizuizi vya kutoelewana. Mrs. Romantic, Mr. Romantic, tuelewane basi, twende pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa Romantic Chamber, sisi tupende kukushukuru sana kwa kutufuatilia siku hii ya leo ndani ya kipindi chetu kizuri kabisa cha Romantic Chamber. Usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment. Pia usiache kushare. Hii ni UMG Digital, kasi
Na ubora.